Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikiwa inagonga saa 12 ukanda ukiwa ni Afrika ya Kati sawa na saa 1 Afrika Mashariki. Hujambo na karibu kwenye taarifa zetu za NMU jioni. Ikiwa kwako na mimi hapa Mwaluse Meshak nikiwa hapa Nairobi. Baadhi ya wakazi wa Thika walifanya maandamano wakilaani matamshi yaliyotolewa na naibu wa rais Daktari William Ruto wikendi iliyopita akimlenga moja kwa moja Rais Uhuru Kenyatta ambaye ameidhinisha rasmi kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga kuwania urais. Wakazi hao wakiongozwa na mfanyabiashara Peter Mbugua walisema kuwa naibu wa rais William Ruto alimkosea heshima Rais Kenyatta kwa kumshambulia hadharani katika ngome yake ya kaunti ya Kiambu, kama anavyoarifu Brian Keter. Mtazamaji, ni kwamba mwanaume aliyeshtakiwa kwa madai ya kumuua baba yake na kuficha mwili wake kwa gunia atasalia rumande hadi kesi hiyo itakapokamilika baada ya familia yake kupendekeza hivyo. Familia ya Abdul Majid ambaye amehusishwa pakubwa na mauaji ya baba yake mzazi Abdallah Fetahi ilipendekeza mahakama kuwa hafai kupewa dhamana kwa kuwa anaweza kutoroka rumande. Ripoti kuhusu tabia ya mshukiwa ilionyeshwa ama iliyopendekezwa mahakamani inaonyesha kuwa familia hiyo pia ilisema huenda akauawa na jamii ambayo ingali na hasira nyingi kuhusiana na mauaji hayo. Hassan Mugambi anaarifu zaidi kutoka kotini. Kwa taarifa hiyo yake Hassan Mugambi ndipo nilipatia mimi fursa ya kumeza angalau kopo la maziwa baridi. Upande wa pili na mwenzangu Cynthia Njogi ambaye yuko tayari na kabambe sana katika taarifa za biashara. Usiondoke, usiende mbali. Karibu sana Cynthia Ngugi.
Asante sana mwanahabari wetu Mwaluse Meshak kwa taarifa hizo. Na kama tunavyojua, mtaka cha mvunguni sharti ainame, na kwenye biashara, bei ya gesi ya kupikia imeongezeka nchini kwa mara nyingine. Raundi hii ongezeko hili limechangiwa na vita vinavyoendelea kati ya mataifa ya bara Ulaya, Urusi na Ukraine, kama anavyoarifu mwanahabari wetu wa biashara Nashipai Lalampa. Kwingineko, sekta ya malipo ya uzeeni nchini Kenya inatafuta mbinu za kuwekeza fedha za mashirika yake katika miradi itakayoleta faida. Sekta hii inapanga kushirikiana na makampuni ya China ili kuongeza faida kwenye uwekezaji. Na kufikia hapo, mtazamaji, mimi sina budi ila kumualika mwanahabari wetu ambaye ametuandalia mengi viwanjani, anaitwa Shukri Osman na langu Cynthia Njugu.
Hujambo mpenzi mtazamaji na karibu kwenye habari zetu za spoti. Mkenya Ruth Chepngetich ameibuka malkia wa Nagoya Marathon kwa rekodi mpya ya mbio hizo za kinadada ya saa 2 dakika 17 nchini Japan. Bingwa huyo wa dunia alikuwa amepigiwa upatu kutawala mbio hizo zenye tuzo kubwa kabisa duniani ya mshindi, akiondoka na takriban milioni 28.5. Alitimiza ndoto hiyo kwa kuwabwaga wapinzani wake wa karibu Lonah Chemtai na Yuko Ando. Kwenye ruba za kimataifa, kampeni ya Manchester United katika soka ya klabu bingwa Ulaya msimu huu ilifikia ukingoni mnamo Jumanne baada ya miamba hao wa Uingereza kudenguliwa na Atletico Madrid kwa jumla ya mabao 2-1 ugani Old Trafford. Tobias Chanje anatuarifu zaidi kwenye ulimwengu wa michezo.
Nikushukuru vipi mpenzi mtazamaji kwa kutenga muda wako kutazama runinga hii upendayo ya MMU, taarifa ambazo zimekujia mbashara kutoka hapa Nairobi. Kwa niaba ya wale wote ambao wamefanikisha taarifa hii, akiwa na habari wetu wa biashara na spoti Shukri Osman na akisaidiwa na mwenzake Cynthia Ngugi, sina budi ila pia kukunja jamvi la habari hizi awamu ya saa 1. Jina langu ni Mwaluse Meshak na kutakia utazamaji mwema na alamsiki.